Bismillahirrahmanirrahim. Kama kawaida yangu, kwa jina naitwa Kombo Masudi Goa, kwa jina la watu wa mchezo wananiita Jichwa la Dhahabu, kwa jina la watu wa KONDE wananiita Kombo Jichwa, kwa jina hili hili la watu wa KONDE wananiita Kombo Hamisi Makame, mazaliwa Micheweni, makazi KONDE. Kama kawaida yangu natumai wananifahamu mataifa mbalimbali, naweza kusema hivyo, lakini mataifa haya yananifahamu kwa kunihitaji tu katika kazi zao, lakini malipo yao yanakuwa kwamba hata kwenye YouTube mimi nakuwa nachangia madongo, sio pesa. Lakini sitaogopa kwamba nimejitolea kwa ajili ya viumbe wenzangu ambao kwamba ni jumuiya ya watu. Kwa hiyo nikikosa kwa watu nitapata kwa Mungu. Ili nawaeleza ndugu zetu kwanza wenye maduka, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo, ili hili suala la kutoa risiti kwanza kwao lisiwe vikwazo ya kuwa mtu anaacha biashara yake kujifungia maduka, kukimbia mapato ya serikali. Serikali kuichangia ni haki zetu wote, kwa sababu hata hiyo miaka yetu iliyopita nyuma ya viongozi ambao kwa kwamba kina Mwalimu Karume, kuanzia Karume ambayo kwa tulipita naye, basi ilikuwa serikali inachangia, lakini ilikuwa hakuna mambo ya risiti tu, inapita tume ya kurugenzi, wenye wao wanachangia katika kitakachochangiwa, kama kila duka linastahili kutoa shilingi 5,000 basi watu walikuwa wakitoa. Kwa hiyo kodi ya serikali kwanza si vikwazo vya kuwa kwamba tufunge biashara zetu kama wananchi. Wananchi wenyewe tu ufahamu ni mdogo hawa wafanyabiashara, lakini nawaambia wafanyabiashara, kulipa kodi kwa serikali hii ni haki ya mwananchi yoyote, iwe wauza tango, wauza bungo, wauza embe, wauza mafenesi, kuichangia serikali ni haki yetu, kwa sababu serikali ni wananchi. Serikali sio mabungo wala msitu wa Ngezi. Ina maana tukisema serikali, hata wewe mwananchi ni serikali, kwa sababu ni jumuiya ya mwananchi. Isipokuwa kwamba tukitaka kwa mambo ya ndani tu, viongozi wale hawaitwi serikali, wale wanaitwa viongozi, kwamba wao wamechaguliwa. Fulani atakuwa madaraka ya mkuu wa mkoa, fulani atakuwa madaraka ya rais, fulani atakuwa madaraka ya sheha, fulani atakuwa kwenye madaraka ya jumuiya ya nini, balozi la shirika la uongozi. Hii ndio hali halisi. Lakini kwenye changanuo la uongozi wa serikali, we mwananchi ni serikali. Kwa hiyo ndugu zetu, hebu tuchukueni hizi mashine kama wafanyabiashara kwa kuondoka huu msangamano wa kuiona serikali kwamba ina ubaya. Serikali haina ubaya, ila inachunga bidhaa za wananchi ambao kwamba zisipotee. Na unapochangia si kwa kuwa unapoteza, baada unapopata maafa inakuwa serikali hii hii inakaa kipaumbele, wewe unapewa zidi ya ulichochangia. Hebu tukaeni kwa pamoja kukubali kukata leseni halafu kuwapa risiti. Wafanyabiashara nyote mtoe risiti, ni lazima, kwa sababu maneno yalitolewa kwa viongozi ambao ni marais mbalimbali, akiambatana Mama Samia, Mheshimiwa Bwana Hussein Mwinyi. Lakini ndugu zetu, inakuwa tuna moyo wa ufahamu ni mdogo. Sasa ikiwa ufahamu ni mdogo, tunakuwa na maneno yetu, oh, serikali inatuibia. Hakuna serikali inayotaka kuwakandamiza wananchi, isipokuwa sisi wananchi tunawakandamiza viongozi, hatuzisikii amri zao. Ni lazima tutii amri za viongozi. Asanteni.